Kuwa hawatajitoa katika mchakato wa maridhiano na Chama cha Mapinduzi CCM licha ya changamoto za hapa na pale zinazojitokeza. Mbowe alitoa msimamo wake juzi wakati wa mkutano wake na Watanzania waishio nchini Uingereza na nchi za Ulaya, diaspora, unaofanyika jijini London, na wengine walifuatilia mkutano huo kwa mitandao. Kiongozi huyo yupo Uingereza kwa ziara ya siku 7 iliyoanza Juni 19 mwaka huu, ikiwa imepita wiki mbili tangu alipofanya ziara kama hiyo katika nchi za Italia na Ujerumani. Katika mkutano wa diaspora uliofanyika AFC Wimbledon, Mbowe aligusia masuala ya kisiasa, jamii na uchumi. Msingi wa Mbowe katika kutoa msimamo huo ulikuja baada ya wanadiaspora kumuuliza mwenendo wa mazungumzo kati ya Chadema, CCM na serikali, wakitaka kujua yanamalizika lini. Katika majibu yake, Mbowe alisema maridhiano ni mchakato unaohitaji muda mrefu, huku akitaja faida zake. Alisema miongoni mwa faida hizo ni kurudishwa kwa mchakato wa katiba mpya uliotengewa takriban shilingi bilioni 9 katika bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria ya mwaka 2023 na 24, kurejeshwa kwa mikutano ya hadhara, kesi za kisiasa, kushughulikiwa kwa viongozi wa Chadema waliokuwa wakiishia uhamishoni kurejea nchini. Mchakato wa katiba mpya ulikwama mwaka 2014 kwa katiba inayopendekezwa iliyotungwa na Bunge Maalum la Katiba kusubiri kupigiwa kura ya maoni. Tayari Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha nia ya kuendeleza Chadema hakitoki katika mchakato wa mazungumzo. Tutaendelea kupambana katika mazungumzo, haijalishi tunapata mkanganyiko wa kiasi gani, huku tukiendelea kujenga chama chetu, kwa sababu wakati tunaendelea maridhiano ya upanga huu, upanga mwingine unakwenda Kagera, Kigoma, Mwanza na Shinyanga. Tutakwenda kijiji kwa kijiji ili kujenga mizizi ambayo ipo siku itasimama na kuleta mabadiliko, alisema Mbowe ambaye ni mbunge wa zamani wa Hai. Majadiliano kati ya Chadema na viongozi wa serikali na CCM yalianza Mei 20, 2022 Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, wakati Samia Suluhu Hassan akiambatana na viongozi waandamizi waliokutana na ujumbe wa viongozi wa Chadema ulioongozwa na Mbowe. Hata hivyo, baadhi ya wanachama wa nyakati tofauti wamekuwa wakisikika na kuandika katika mitandao ya kijamii wakidai hawaridhishwi na mwenendo wa majadiliano na kutaka wajiondoe zaidi. Na ni kweli kuna wengine wanasema tujitoe. Sawa, tujitoe, halafu nini kitafuata? Tambueni kujitoa mwaka 2014 katika bunge maalum la katiba. Baada ya hapo tukakaa miaka 9 ndugu zangu, hadi 2022 tukarudi katika mchakato huo, alisema Mbowe. Katiba ni mchakato unaojumuisha unayempenda na usiyempenda. Lazima ukubali utapata mia ya unachokitaka, lakini ukubali adui yake hatapata mia ya anachokihitaji. Hii ndio kazi ngumu ya makubaliano ya katiba. Alidai kuwa mchakato wa katiba ulikoma mwaka 2014 ulisababishwa na utashi wa kiongozi aliyekuwa madarakani. Hata hivyo, Chadema inamaanisha inaamini katika mchakato usiokuwa na upendeleo na utakaoshirikisha makundi yote ili kupata katiba bora. Ndio maana msimamo wetu Chadema, badala ya rais kusimamia mchakato wa katiba, iundwe tume ya kitaifa itakayokuwa na uwakilishi wa vyama vyote, asasi za kiraia, diaspora na watu wote ambao ni wadau watakaokaa pamoja na kusimamia swala hili, alisema Mbowe. Akafafanua katika mazungumzo yao na CCM kuna maneno wanakubaliana na mengine wanavutana, akisema lazima mazingira hayo yaliyojitokeza kwa sababu ni mchakato wenye maumivu, lakini anaamini penye nia pana njia. Katika hatua nyingine, Mbowe alisema chama hicho hakina chuki wala hila katika msimamo wa kutokubaliana na hatua ya serikali kuingia makubaliano na serikali ya Dubai kuhusu uwekezaji wa bandari. Hatupingi jambo kwa sababu tuna chuki, hila au wivu, bali tunataka taifa liwe mahali salama, bora zaidi kwa kuishi, alisema hayo.